Naitwa Gerard Mwamuhamila, ni mkuu wa idara ya kilimo, lakini pia hapa namwakilisha mkurugenzi mstahiki meya pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Walipata dharura kidogo, kwa hiyo walirudi Iringa kwa ajili ya hiyo dharura iliyokuwepo. Kwa hiyo karibu sana. Banda letu la manispaa ya Iringa lipo katika sehemu kama kuu tatu. Kwa sababu ya safari ndefu leo naona niongee kwa kifupi sana. Ndugu zangu, ni waziri wa kilimo kutoka Zanzibar. Hapa tuna wakulima wetu, tuna mtu wa ushirika wale wakulima na wanunuzi, inawezekana ni wasambazaji wa pembejeo na wanunuzi pia na wateja wao, lakini pia tuna msindikaji mdogo kijana ambaye tungetamani pengine ungeongea naye kidogo.
Keleza kauli mbiu ya mwaka 2023 ya 88, vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya kilimo na chakula. Tunatumia elimu tuliyopata kuzalisha waini ya Rosella na nanasi ambayo ina kilevi cha asilimia 12, lakini pia tunatoa elimu juu ya unywaji wa waini ya Rosella ili tusitengeneze taifa la tegemezi ambalo linatumia vinywaji vya kilevi na kuharibu malengo ya serikali. Lakini pia tunatengeneza fresh juice ya Rosella ambayo ni maua haya yanatokana na Rosella. Hii juice yetu imetengenezwa na Rosella pamoja na ubuyu. Lakini pia hii ni ya Rosella peke yake. Tunatoa elimu kwa baba, mama na familia nzima kwa ujumla juu ya ulaji bora, kuzingatia makundi yote ya chakula ambayo ni matunda, mboga mboga, mikunde na aina nyingine ya vyakula. Karibu sana mheshimiwa. Asante.
Kazini, ngoja nimuulize tu kidogo.
Ndio.
Ni muda gani sasa hivi toka kujiengeje katika shughuli hizi?
Mimi nimeanza 2016, lakini pia nimekuwa nikiwezeshwa na halmashauri ya manispaa ya Iringa kuwa nakuja katika maonesho haya kila mwaka, nimekuwa nikishiriki hapa.
Ongeza wenzako wale nani, idadi ya wenzako.
Nina vijana wenzangu ambao tunashirikiana nao katika uzalishaji na kwa kiasi kikubwa wengi ni wanawake. Ndio.
Sasa kabla ya kuanza kujiengeji katika maeneo kufanya shughuli hizi na sasa hivi,
Kupitia banda hili la manispaa nikutana pia na SIDO, nikutana pia na taasisi nyingine ambazo zinasaidia wajasiriamali katika kuongeza thamani ya bidhaa. Kwa hiyo niweza kufanya kama ni transformation kutoka kwenye bidhaa ambayo ilikuwa haina lebo, bidhaa ambayo ilikuwa haina muonekano mzuri, mpaka sasa hivi mnavyoona bidhaa yetu iko katika hatua ya mwisho ya kupata TBS na barcode, lakini pia ina jina ambalo tumepata usaidizi kupitia banda hili, tumeunganishwa na mifumo na watu wengine wanaotoa huduma za masoko na masuala mazima ya biashara.
Tuambie neno sisi kama viongozi wa serikali pamoja na ambao pengine tunakusikiliza, lakini na vijana wenzako pia, pengine serikali unaonaje inafanya kitu gani katika maeneo ya kumtazama kijana wa Kitanzania?
Okay, mimi kama kijana ningependa serikali kwanza irudishe ile mikopo ambayo tulikuwa tunapewa na halmashauri, iweze kutoa sio kwa vikundi tu, iweze kutoa kwa mtu binafsi. Kwa mfano mimi nafanya biashara kama kijana binafsi, lakini pia kama mwanamke. Kwa hiyo ingeweza kurudisha ile mikopo itoke kwa vijana ambao pia wanajishughulisha peke yao mmoja mmoja, kwa sababu tunaona wanaleta tija katika maendeleo ya biashara Tanzania. Lakini pia mifumo ambavyo imeunganishwa, kwa mfano SIDO imeunganishwa na TRA na TBS na TMDA na mifumo mingine kama BRELA. Sasa hivi tunapata urahisi wa kwenda kupata taarifa katika kituo kimoja cha biashara. Kwa hiyo mimi naomba muendelee kuboresha tuweze kupata taarifa hizo kwa usahihi na wakati. Muendelee kuitumia SIDO kama kituo cha kuwezesha wajasiriamali kujiendeleza.
Wengine wanatoa mikopo lakini bado urejeshaji wa mikopo kwa sababu umesema mmoja mmoja. Jitihada za mmoja mmoja, serikali tumeanza na vikundi, kwa maana kuangalia wengine wamerejesha, wengine hawarejeshi kwa wakati, wana changamoto nyingi. Sasa na wewe hebu kama kijana, hebu tusaidie pengine ili tuone kwamba na hilo la mtu mmoja mmoja nalo tunaendelea kulizingatia zaidi. Kwa waliopewa mikopo hawarejeshi kwa wakati na wengine hawarejeshi, na nyinyi wengine ambao mnafanya vizuri wanakurejesheni nyuma. Serikali imefanya uamuzi, zikusanywe ziende zikakopeshwa, alafu zirudi ziwaongezee jitihada wengine. Umeona BBT inafanyika kuwawezesha vijana. Yaani kijana wa Kitanzania ni fursa nyingi ambazo zimemzunguka, lakini wengine si waaminifu ama hawako wabunifu zaidi.
Ndio. Mimi kama kijana kwanza ningeshauri serikali mikopo ile ipitie katika taasisi za kifedha. Kwa mfano SIDO wana mikopo, zile fedha zipitie SIDO, zipitie katika mabenki pia au SACCOS.
Kwa mfano hapa tuna sakosi yetu ya Yordan, inaweza ikapitia pale. Lakini pia tunahitaji elimu ya uzalendo kuanzia ngazi ya chini, shule ya msingi. Tupewe elimu ya uzalendo ili tuweze kubeba vitu ambavyo ni vya taifa letu. Kwa mfano mikopo ni kodi ya wananchi. Kwa hiyo tutakapotoa elimu ya uzalendo, ina maana vijana watakuwa na uwezo wa kujitambua na kujielewa, watakuwa na uchungu na zile fedha, kwa sababu wanaotoa hizo kodi ni wazazi wao au ni dada zao na baba zao. Kwa hiyo kuanzia chini wao watakuwa na uchungu kwamba hivi vitu tunavyopewa, mikopo ya labda ni mashine au fedha, tuzitumie kwa uangalifu ili zije ziwanufaishe na watu wengine. Ndio. Mimi sio mwajiri wa serikali. Mimi naitwa Pendo Ndumbaro, ni mkurugenzi wa Prano Investment, mjasiriamali binafsi.
Wengine wanachomekea.
Tunafuga nyuki, tunatokea Iringa, lakini mimi ufugaji wangu nyuki uko Iringa mjini, uko Kilolo na uko manispaa. Niko sehemu tatu. Sehemu moja ni ya usindikaji, sehemu mbili ndizo za kufugia nyuki. Tunafugia kwenye ile misitu ya asili ambayo ina uoto wa asili na pia kwa ajili ya kuboresha hifadhi ya mazingira. Na hapo pia tunasema kina mama na vijana waendeleze mazingira na wapate chakula endelevu. Kwa misingi gani? Kwa ajili ya kufuga nyuki, kwa sababu nyuki ni mdudu ambaye Mungu ametupa bure, anaboresha mazao yetu, alafu anatupa mazao mengi. Kwa mfano maparachichi, ili uweze kupata maparachichi mengi lazima ufuge nyuki, na unapata maparachichi bora na yaliyo mengi, na unapata asali kama chakula, kama tiba na kama kinga ya mwili.
Asante sana mama.
Karibu sana mkuu wangu.
Mimi nikuulize mamangu, biashara hii au shughuli hizi unafanya muda gani sasa hivi?
Mimi mkuu, nimeanza tangu nikiwa mdogo, na mimi nimejikita katika mali asili. Mimi nilipenda uoto wa asili na nikajikita kwenye kuelimisha jamii, kufuga nyuki na kupanda miti na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo nimetumia nyuki kama, na hapa nimeleta kina mama, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja kwa ajili ya kuja kujifunza kwenye hii Nane Nane ili apeleke hii elimu kwa wenzake, kwa sababu mimi ukichanja damu yangu utakuta hifadhi mazingira.
Wangapi umeharisisha vijana? Asante.
Karibu sana mkuu wangu.
Kushukuru sana.
Naomba usaini kitabu changu mkuu wangu.
Mama, mimi ninachokisema ni kwamba serikali tunaendelea kuongeza ufanisi katika swala zima la kuelimisha watu na kusimamia kuona kwamba mazingira yetu yanabakia salama.
Ndio mkuu.
Leo sasa hivi tunaona kwa namna gani watu tunaagiza viuatilifu na mambo mengine, lakini vingine sio rafiki na mazingira.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo kubwa zaidi tunachokisema ni kwamba tukipata watu kama nyinyi, kwa hiyo ambao mnazungumzia swala zima la kuonesha kwamba nyinyi mnaguswa moja kwa moja na masuala mazima ya tunalinda mazingira yetu, lakini kwa faida yetu sisi na vizazi ambavyo vinakuja, kwa sababu tukiacha mambo yaende kama alivyo, tukitegemea serikali kila kitu iweze kufanya ifanye serikali tu, maana yake hatutakuwa ni vizuri.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Kwa hiyo mimi mama nikushukuru, na leo nimepata bahati nimefika hapa.
Ndio mkuu wangu.
Mimi natokea Zanzibar na nashughulika na wizara hii ya kilimo, lakini pia naona athari za kimazingira ama watu ambavyo tunapambana nao kuhusiana na watu wanataka kutumia misitu kwa njia rahisi, kwamba kuona kwamba wakikata nishati miti wataona kwamba watapata nishati ya kuni, shughuli mambo yataenda kuwa vizuri, kumbe tunaenda kujimaliza.
Ndio mkuu. Ndio
Kwa hiyo mimi mama niseme tu kwamba nikukaribisha Zanzibar.
mkuu. Mimi nitakuja Zanzibar, maana ule mdalasini nimeuchukua kutoka Zanzibar nikiamini kwamba asali na mdalasini ni tiba ya moyo au inaongeza afya ya moyo.
Karibu Zanzibar sana.
Kwa hiyo tukishirikiana Zanzibar na Tanzania au huku bara ambako kuna uoto mwingi sana wa asili, tunaweza tukafanya afya za watu zikaimarika, mazingira yakaboreka na uchumi wa nchi ukakua. Mkuu wangu, karibu sana Iringa.
Sasa mimi nikiona kwamba mambo unafanya vizuri, basi jitahidi.
Ndio mkuu.
Mimi ukieleza vizuri, nikiona kwamba mambo unafanya vizuri, unakuwa mstari wa mbele, na kiona kwamba una masi ya watu wengi ambao wanakusikiliza na kuona. Mimi sasa hivi niko katika kuangalia nani ambaye nitamtafuta kwenye hizi sekta binafsi ambao wanaweza kusaidia katika kuelimisha watu katika kulinda mazingira. Kwa hiyo ukifanya vizuri, mara unaweza kule kushtuka ushapata balozi kutoka kwangu.
Mkuu, ndio mkuu, mimi na vikundi 20 vya kina mama ambao nimewaelimisha kuanzia mwezi ule wa 5 mpaka sasa hivi, na ninawagawia mizinga 4 kila mwanamke ambaye ameonyesha mfano bora wa ufugaji nyuki, na ninahakikisha nampa nguo zote au vifaa vyote vya kuweza kufuga kisasa na kuhifadhi mazingira. Na hakika nina imani baada ya muda Tanzania badala ya kuzalisha Tani kama 10 au 20 za asali zitafika mpaka tani 60, mpaka watu kutoka nje ya nchi watakuja kujifunza kwetu. Mkuu wangu, karibu sana.
Karibu, karibu Zanzibar basi.
Na nitakuja mkuu wangu.
Utakapokuja wewe moja kwa moja mtafute waziri wa kilimo na kukaribisha ofisini kwangu, tuje tufanye mazungumzo niweze kusikia nini ambacho unaweza kufanya kwa upande wa Zanzibar.
Ndio mkuu wangu. Amina mkuu wangu. Amina mkuu wangu.
Taaluma yako ndio tunachohitaji sisi.
Mimi niko tayari.
Sasa mkuu wa mkoa pamoja na wenzetu hawa watendaji ambao wanasimamia katika halmashauri ya wilaya ya Iringa au mkoa wa Iringa, mimi niseme tu nimefarijika sana pia kwa kuona shughuli ambazo zinafanyika katika eneo hili. Lakini wakati tunaonesha maonesho haya, sio lengo ni kuonesha, lengo ni kurithisha, ili kusudi wanaohitaji hizi huduma, wanataka kujiengage katika shughuli hizi, basi waweze kufanya ili kusudi waweze kupata ufanisi na uungane katika ujumuishi nzima katika uzalishaji ama upatikanaji wa fursa na katika kujenga uchumi ulio imara. Lakini moja katika jambo ambalo linaendelea kunifurahisha ni kuona ni kwa namna gani halmashauri zetu zinawasaidia vikundi mbalimbali wakiwemo wenzetu watu wenye ulemavu, lakini vile vile na wanawake. Ujumbe wetu mwaka huu unasadifu katika makundi haya, na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninapofika nikiona makundi haya natamani niseme angalau chochote. Kwa hiyo vijana na wanawake, kauli mbiu hii imechaguliwa kwa sababu maalumu na mahususi, ni kwamba serikali imetambua mchango wenu mkubwa ambao unapatikana katika makundi haya. Niwaombe sana, ikiwa kama jitihada za viongozi wetu wakubwa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa upande wa Zanzibar, kazi yote wanofanya ina muonekano huu wa kuangalia makundi haya kwa mwaka huu, lakini mikakati mbalimbali na kwenye bajeti za serikali pia hayo mambo yamezingatiwa, na kila mkoa wamepewa mazingatio, kwenye kila wilaya, kwenye taasisi kama kila wizara tumepewa mazingatio. Nadhani waliosikiliza katika hotuba juzi ya ufunguzi kwa Zanzibar, maelekezo hayo tumepewa kwamba tuongeze ufanisi katika kutambua idadi halisi ya vijana kwenye Wizara ya Kilimo ambao tumeenda kuwasaidia au wamepata fursa kupitia wizara, lakini vile vile tutafute namna ya kuona kwamba vijana tunaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo kazi ya kufanya, yani kazi ambayo inafanyika katika eneo hili ni kubwa mno, na si sababu, haimaanishi kwamba changamoto za vijana zitatatuka zote kwa siku moja. Ni hatua zinaendelea, lakini kasi ya serikali ni kubwa. Ni waombe vijana, kazi yenu moja, tuendelee kushirikiana na serikali, lakini vile vile tuhakikisheni kwamba hatutumiki kwa njia yoyote kwa makundi ambayo ni hatarishi, kwa maana kwamba kwenye madawa ya kulevya, lakini tusiwekwe kama ni watu ama ni mstari wa mbele katika uchafuzi wa amani iliyokuwepo nchini. Tukifanya hivyo, tukiimarisha amani yetu na tukijiepusha na makundi hatarishi, mitaji hii midogo midogo ambayo imeanza kupatikana, maana yake itakwenda kukua na itakuwa mikubwa na itawanufaisha vijana walio wengi wa Kitanzania. Vijana ni wengi na wanaohitaji fursa ni nyingi. Kwa hiyo nyinyi ambao tayari mmeanza kupata, tushukuru hizo jitihada, lakini pia tuziendeleze jitihada hizo kwa vitendo, na serikali kwa umoja wetu au kwa maelekezo, kwa kuunga mkono jitihada za viongozi wetu wakubwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri na wengine wote watendaji wa serikali. Sote tunaendelea kufanya kazi hiyo kwa pamoja, kuwasaidia viongozi wetu, kila mmoja kwa nafasi yake na kila mmoja kwa eneo lake. Na ndio maana leo mimi kutoka Zanzibar nipo Mbeya kwa ajili tunaunga mkono jitihada za serikali, na ndio maana tumepita tunaona kila kitu ambacho. Kwa hiyo mwisho nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania na akina mama pia, kwa yoyote ambaye atajihisi kwamba anataka kutumia fursa iliyoko Zanzibar, naomba sana karibuni na tuje tuangalie namna ambavyo tunaweza kutumia. Kuna soko la utalii, na nyinyi mama, akina mama nadhani mnafahamu, nadhani bidhaa zote hizi ambazo nimeziona zinaweza zikaingia katika, cha msingi tuangalia, tunazingatia ubora. Sisi huu muungano ni wa kwetu, lakini pia muungano huu umeunganisha udugu.
Mheshimiwa Waziri, nimesema nikushukuru tu kwa maelekezo ambayo umeyatoa katika maeneo mbalimbali tangu tulipoanza asubuhi mpaka sasa hivi. Najua tunakwenda kwenye majumuisho, lakini nafahamu kwamba umetoa maelekezo kila mahali kadri ulivyoweza kupata nafasi. Nikuhakikishie tu kwamba maelekezo yale yote na ushauri ulioutoa tutauzingatia kwa 100%.
Na hasa lile la kuja kuungana na wenzetu upande wa Zanzibar katika kushirikiana zaidi kwenye kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na ujasiriamali na utalii katika kukuza haya mambo kwa sisi wote. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana, na kwa kuwa tunamalizia hapa Iringa, basi kwa niaba ya wote niwashukuru wote mabanda yote tulikopita, na nyie Iringa mkiwa mnawawakilisha wote. Asanteni sana kwa kumpokea vizuri mgeni wetu na kumpa maelezo ambayo ameridhika nayo. Asanteni sana.